Unaweza kukuta mkubwa na mkubwa wanacheza mapema tu. Tuliona baadhi ya timu kwenye ile phase ya kwanza kabla ya kwenda kwenye mtoano walishinda mechi zote, lakini walipokwenda kule sasa kwenye phase iliyofuata wengi wakaporomoka. Na format hii ya ligi ya Champions League ni mtu wa kwanza kwenye ligi mpaka wa nane, yeye ana qualify moja kwa moja kwenda kwenye second phase. Lakini mtu wa 9 mpaka wa 24, timu ambayo itashika nafasi ya 9 mpaka 24, sababu ni point system, wao wanaenda kucheza playoff. Na timu ambayo itakuwa nafasi ya 25 mpaka 36 bye bye. Sasa kwa kweli format ile ya Champions League kwa msimu uliopita ilipendwa sana, na kwa bahati nzuri hatujakaa muda mrefu, tunaburudika na weekend hii ligi zitakaporudi, lakini immediately ligi zikiisha tarehe 16 tunarudi kwenye Champions League. Na sisi tukasema ni vizuri tukutane kama hivi ili tuweze kuwaambia Watanzania wenzetu tumejionea mpira unavyopendwa nchi hii. Nchi hii mpira unapendwa jamani. Jana nilikuwa naongea na mtu, tamasha tu la timu, hamna kikombe, hamna kitu chochote, watu saa 8 washajaa uwanjani. Sasa sijui ni timu hii tu au na timu nyingine, lakini hiyo inakupa picture halisi kwamba Watanzania wanapenda sana mpira. Na ndio maana sisi tunasema, kwa sababu vitu vinavyo stimulate hiyo interest, vinavyowafanya hata wachezaji kujitathmini ni kuona wenzao wanachezaje. Sasa hebu tuwaambie Watanzania, vijana wanaoangalia, wazazi wenye watoto ambao wana ambition, ligi inarudi weekend hii, lakini Champions League nayo inarudi mapema wiki ijayo, waweze kuangalia mechi hizi ili waweze kujifunza na of course kutengeneza future yao. Kwenye Champions League tunafahamu, nimedokeza hapo mwanzo, PSG wanaingia kama watetezi wa kombe hili na wali raise bar kubwa sana. Tuliwaona wachezaji wao mahiri, midfield ya ajabu, fullbacks wa ajabu kina Hakimi na mwenzake yule Mendes. Unakuwa unachanganyikiwa, unajiuliza hivi hawa ni mabeki au ni washambuliaji? Kwa sababu unaona beki wa huku ndio ametoa assist kwa beki wa kule, amefunga and vice versa. Lakini ukiangalia kina Barcola, ukimwangalia mzee mzima Dembele ndio kama amezaliwa upya. Ukimwangalia yule midfield nani yule Spanish nani yule Fabian Ruiz anazidi kuwa mpya. Unaangalia captain wao center half Marquinhos, unaweza ukafikiri kama slow hivi, lakini kila pahala yupo na anatoa. Kwa hiyo wanategemea kuwa of course bado ni tishio, lakini na sio kwa upendeleo. Kuna timu imesajili jamani, yaani kama ingekuwa usajili tu ni ushindi, si ajabu makombe yote wapewe. Liverpool muenda kuongeza kiungo kama Florian Wirtz, balaa hapo katikati wakaweka mashine hii Alexander Isak, balaa. Na nafikiri hii zaidi walikuwa wanaangalia shortcomings walizokuwa nazo kwenye ile mechi iliwatoa kwenye Champions League against PSG. Kama unakumbuka walishinda mechi ya kule, lakini walishinda kama wizi vile, utafikiri pickpocket. Maana mpira wote ulichezewa kwenye goli la Liverpool. Alisson alifanya kazi kubwa sana, alafu dakika za jioni ndio ikapigwa ndefu wakaiba. Lakini PSG walivyokuja Anfield wakamaliza ile purukushani yote. Of course walishinda kwa penalty, lakini you can see walidominate. Kwa mabwana wameenda wamechukua fullback wawili, wamechukua top striker Ekitike, haijatosha Alexander Isak, nyuma yao kuna Florian Wirtz. Kwa hiyo tunaamini kabisa watatoa changamoto kubwa sana, kwa sababu signing hizi sio Premier League tu, ni pamoja na jicho la Champions League. Real Madrid chini ya Xabi Alonso, wao ndio wanaongoza siku zote kwa makombe ya Champions League. Nao kama wamebonyeza ile button ya reset kwenye timu yao, tayari umeshaona kuna mambo yamebadilika badilika. Of course Bayern Munich wameongeza nao majiwe, wamechukua mpaka huyu mchezaji wa Liverpool ambaye naye anafanya vizuri already kwenye ligi kule, Diaz. Sasa usiwaache Wataliano nao, maana walifika mbali nao, tunajua kabisa eh? Napoli ile ambayo ina Kevin De Bruyne na Scott McTominay wa jamaa zetu United, kina Joshua Kimmich. Najua wana Musiala ameumia, lakini mbeleni huko atarudi. So kwa nini nayasema yote haya? Nayasema kwa sababu nataka jamani, msiache kuwaambia Watanzania wenzetu Champions League inarudi, ukiacha ligi tu yenyewe kurudi, na game of the weekend ni Manchester United na Manchester City. Hawa nataka kusema kama viwete wawili wamekutana, make wote bado wanaungaunga, lakini ligi iko mapema hii. Ligi iko mapema sana, kwa hiyo wanaweza wakaamka. Na kikubwa zaidi, na ndio kilichosababisha tukasema leo lazima tuonane, ni kwamba mechi hizi bwana, watu walikuwa wamekariri kwamba lazima ulipe Compact Plus tu ndio utaziona mechi za Champions League. Sasa habari njema ni kwamba hizi mechi tumezigawanya kwenye package zote ili kuwawezesha Watanzania wenzetu kulingana na kipato chao wote waweze kuziona. Kwa hiyo tunasema Champions League ni kwa wote. Hichi ndio tunachokisema leo. UEFA Champions League ni kwa wote. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamelipa kifurushi cha Compact Plus, maanake kuanzia Compact Plus unapata mechi zote zile 36 za wiki, watalipa ile subscription yao ya kawaida 118,000. Lakini watu wetu ambao ni wengi wa Compact wanaolipa shilingi 68,000 ambao wanaona hizi ligi nyingine zote kwa maana ya EPL, La Liga, Serie A kama nilivyosema, na Saudi Pro League na Eredivisie sijui na nini, hizi ligi zote hizi pamoja na mashindano haya ya CAF, basi wataweza kupata mechi za Champions League 24. Kwa hiyo unaweza kuona sasa.